Katika video hii nitakufundisha jinsi gani unaweza kupiga biti za amapiano au jinsi gani ya kufahamu vitu vichache vinavyotumika kutengeneza mziki wa sound ya aina ya amapiano. Amapiano ni sound sana inayotrending sana Tanzania au Afrika, lakini ni mziki uliopo sana South, yes kwamba sisi wa Bongo wa huku Tanzania ni mziki tunaiga tu, yes kwamba kama msanii na Harmonize ndio mziki ale trending nao sana kwa mwaka uliopita, mwaka 2021 2022. Lakini leo nitakuonesha vitu gani vya msingi au kitu gani kinachotumika tu katika kusound beat ya amapiano. Huwa kwamba kuna vitu tu vidogo vidogo tu ndio vinatumika katika kusound beat. Okay. Leo nitaanza tempo na 100. Kitu kinachofuata nitatafuta kiki, lakini kiki hii nimeiweka yani kwamba kiki ya amapiano haitajiki yani kupiga ile mkito mkubwa, nataka ile kama kiki fulani yenye reverb, yani iwe tu asili ya bass. Nitapanga kwa mfumo wa 4 step, yani kwamba nikiplay italia hivi. Nitaongeza speed tempo mpaka 114. Yeah. Kitu kinachofuata nitaweka clap. Yeah, nitaweka clap. Okay guys, tunaendelea. Nitapiga clap. Clap nitapiga tu simple. Nitacopy, nitapaste. Nitapaste tena na hapa juu. Yes, ni very simple tu kupiga beat ya amapiano. Nitaongeza speed kidogo. Nitaongeza speed kidogo, nita balance. Yeah. Kuna kitu kimoja hapa kidogo sana, hichi kitu kinaitwa chenye kina sound ni shaku hii. Yeah. Kinachofuata nitaweka piano roll yangu hapa. Kiki yake kama unavyojua haitaki kulia sana kwa juu, kwa sababu ukilia kwa juu utakuwa unaiharibu. Na hapa ndipo nitaiweka hii shaku. Shaku imekuwa changamoto sana kwa wale wanayepiga. Iangalie hii beat inatoka hapa inaishia hapa, lakini ukisikiliza hapa mpigo sio tofauti. Je, ili jambo unalisave vipi? Kitu cha umuhimu kinachotakiwa, ukiona hapa inakosana una double click. Ukisha double click unakuja katika sehemu moja panaitwa timeline, kwa sababu utakuwa una set wewe system hapa time, nitakuwa na set mimi sasa. Kwa mfano lenyewe litakuwa linalia hivyo hivyo. Sasa nakuwa nalizungusha hapa, umeona hapa nikizungusha inarudi nyuma, na set hivi mpaka itakuwa kubwa sana, naweka yeah, umeona hapo kidogo imejaa. Kisha nitaifungua, yes, nitaikopi tena mbele, nitairudisha hapa hapa juu, nataka iwe na ujazo, nitakopi mara mbili ili nitapotaka kupiga piano yangu hiyo imekaa katika usawa. Nikiplay usinione hivi na ndomanize, kundomanize ni kutanua.
Kwa mfano nikizima hapa itakuwa inafumba, lakini nikitanua mziki wangu utakuwa hichi kitu kinachopiga kitakuwa kinatanuka. Ndo jinsi ya kunormalize. Na nitakuja katika hapa frequency nitaweka 20. Hii naye tuna muziki unaona kwa kama una delay fulani. Yeah. Hiyo ni hatua jinsi gani unaweza kupiga percussion za amapiano. Kama ni mbunifu zaidi unaweza vitu vingine ukaongeza ongeza tu hapa vigombani, kisha vikaeke tu katika key. Kitu kinachofuata cha pili, tenda katika M wala, nitakuja hapa katika log system, kuna kitu fulani hapa kinaitwa swang string, nitagusa, kisha nitakuja katika piano zangu. Kwa kuwa nilishapiga, na kama huna hichi kitu unaweza ukanoti tu, kwa sababu kupigaga naonaga usumbufu ile kurudia rudia muda wote. Nikigusa unakuja kitu kinachoitwa save kama Mbosso, yani hii ni style fulani hivi, unaweza ukanoti kwa hapo tu, unaweza uka stop na ukafuatisha jinsi gani ilivyo piga, yani ukanoti tu na wewe ukawa umeipata hii style. Hii style inailiaje? Nitaiweka sasa, maana kusijaiweka, nitaiweka iwe inalia, lakini bado hatujaupata ule unanili wa mapiano, lakini ni roll tu. Hii ni roll, kisha nitaipunguza sauti kidogo, sile kwa juu iwe inalia sauti ya size kati. Bado nitaenda na kitu kinaitwa normalize, kwa sababu napanga, nitahamisha key. Yeah. Sasa unaipataje ile midundo bass nini? Basi kila kitu kipo hapa hapa. Kitu kinachofuata, kwa kuwa hapa nilienda mara mbili itakuwa ishafiti. Kitu kinachofuata nitakuja kupiga kifaa kimoja kipo katika Purity. Nikienda katika Purity nayo nitafungua, kisha nitanormalize key ya juu, nitaenda katika system yake, nitaenda katika world. Kuna kitu hapa kinaitwa front vibe. Yeah. Nitakufungua nayo piano roll yangu itakuwa hii hapa. Si kama umenielewa, lakini na imani utakuwa umenielewa. Yes, unaweza ukachagua mwenyewe unavyoitaka, lakini nitakupa tu mwongozo, yani vitu gani vya msingi unavyovisikia katika amapiano, ni jinsi ya kupiga biti ya amapiano. Ni simple tu, ni vitu vya msingi tu vya kuvifahamu. Yeah, tukishatoka kuna bass, na imekuwa changamoto sana watu, yani kwamba kuelewa amapiano. Ukishaweka kiki ile kwa slow, yani itakikuwa na kitu kubwa, kuna kitu kinaitwa bass. Unaenda katika piano roll yako, kisha unaenda katika plugins moja inaitwa GMS, au ukienda katika switching utaiona hii hapa, hii GMX ya umumu. Unaenda bass ya 17, Unaenda bass hapa ya 10 treble double, hii double bass inaitwa double bass. Ukigusa kwa kuwa nilinormalize, nitanormalize kwa key ya juu, kisha nitaenda nitakuwa nachora katika humu humu piano roll yangu. Yes, kwamba niki mute hivi vingine utaisikia inalia hii. Ya, tafuta key pa kukaa. Na imani imetaka huku chini kabisa. Nita copy kisha nitapiga control B, nitasogeza huko, nita setting katika usawa na kisha utakuwa unaisikia hapa inavolia. Ya, hii ni bass ya amapiano. Ukitaka kusikia kwamba ile mingurumo unaisikia inaelia, yaani usishangae ukajiuliza hii mingurumo naipatia wapi? Huwa kwamba hizi ni style watu unakuwa unazifanya. Hii ni bass ya amapiano. Kisha hapo ukiplay hapo utasikia vitu vyako. Yes, kiki niite kitu kinaitwa front compressor ipate kutanuka kidogo, isiwe down sana. Yes, kitu naona kama yeah. Kitu kingine cha kukuongezea, naweza nikaenda katika piano roll yangu, katika graphics yangu nika add kitu kimoja kinaitwa Nexus. Nikiadd kitu kinachoitwa Nexus na nita normalize key kwa juu, kisha nitarudi chini, nitaenda mpaka chini kabisa, nitaenda kuifuata kitu kinaitwa XP guitar. Nitaitafuta small guitar moja linaitwa ili hapa jazz guitar theme, maana inapenda kidogo lina sound vizuri. Kisha nitajazia kama kodi fulani, nitajazia kama kodi, nitazima kidogo hivi vitu vingi. Yeah, una copy copy tuna paste paste tu kwa tutorial. Basi nitafanya faster faster ili upate kunielewa kidogo. Na tayari nishapata kitu kama roll. Basi na nikiplay hapa nikianza nitapunguza.
Ukishamaliza kuna yale sasa makiki yale yanapigwa. Yale makiki ni nini? Yale si software labda kudownloadiwa, ni software au mumu. Unaingia katika switching. Ukienda katika switching, kuna kitu hapo utakiona kitu kimeandikwa Front DX 110. Ukikidouble click kitafunguka, nacho pia nitakindomanize kwa key ya juu na nitafungua hapa. Nitatafuta kitu tunakwenda kinaitwa loading drums. Loading drums ni nini? Haya ni yale makiki makiki. Kwa yale makiki haya. Yes, unachora, unashika control, unachora, unabonyeza alt alafu A wenye kutumia Windows software ya mwaka 2020 hapa itakuwa na yes, utakopi tu utapaste kunapofuata. Unaweza ukaongeza. Yes, unaweza kuona hapa kidogo pako vizuri, ukapasogea. Yes, unasogeza sogeza, una adjust adjust tu mpaka mwenyewe unapoona kabisa sound yako unapotaka mwenyewe kukaa ikae. Yeah, hii road una copy. Ukisha copy unaenda katika setting, kuna kitu kingine kimeandikwa FM bass. Yes, kwamba hii italia mara mbili. Hii ni midi cut, na maanisha hii italia. Na ukicopy ukipaste hapa chini kuna kitu kinaitwa bass, kitalia bass. Ukinajumlisha, kama hujaelewa usikose kusubscribe na kushare na kucomment Babo the Beat. Na hivi tu kiufupi nitakuelekeza jinsi gani au nimekuonesha njia gani unaweza kupiga mapiano, kwamba katika mapiano kuna vitu vitatu vinachanganya watu. Kitu cha kwanza, huu mlio, uliaji wake. Hii ni nini? Hii ni kama tunaweza kusema violin au kitu kinachoitwa front, kwamba kokote kinapatikana, lakini wengi wanapenda kutumia cha world wide ya Purity kwa kwamba ndio kipo soft zaidi. Na kingine bass hii ni G, CM bass, kwamba ni vitu navyo vinawachanganya wengi sana, hadi ma producer. Tumeona mtu producer anashindwa kupiga beat ya mapiano kwa sababu hivi ni vitu tu vya kuzingatia, kwamba kuna kitu kinaitwa front hii na kuna kitu kinaitwa GSM bass, kwamba hivi unapiga unavyojisikia tu wewe mwenyewe. Na kitu cha nne drums, yale magoma magoma, yale si magoma, hii ni software kabisa. Kama una midi una type tu. Hii ni software kabisa, ila inapigika mara mbili. Yes.